Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Hii ni Online Church, karibuni tena. Leo ningependa nisisitizie kuhusu hivi vitenge. Recent kuna nguo nilikuwa naivaa ya kitenge, nitaonyesha katika video kule mwishoni. Hiyo nguo for the first time ninavaa, ninalala nayo kipindi kile ambapo sijaanza kulala na hizi white garments. Nilivaa nikaja nikapata ndoto kwamba nimevaa nguo, ilikuwa ni nguo fupi. Nikamfuata mtumishi wa Mungu nikamuelezea, akasema hiyo labda ni mambo ya shetani tu. Nikaja nikaachana na hiyo nguo. Lakini kama unavyojua nishawahi kuelezea hapa kwamba hizi nguo zenye mapattern pattern, haijalishi ni kitenge au nguo yoyote, mara nyingi zinakuwa zimeficha uovu, yani zinakuwa hivyo, kuna alama zao wameficha. Sasa kama unavyojua kibinadamu tunakuwaga wagumu sana, tunaziachaga zile nguo ndani, na hapo shetani anapopatia mwanya anakuambia tu vaa si mara moja tu, anakuambia vaa tu mara moja, na wakati una nguo nyingine ambayo haina mapate na umeshonesha vizuri, unaweza ukalalia hiyo hivyo. Sasa hapa recent kama unavyojua, kama unakaa Dar es Salaam kunakuwa na joto sana, yani kumekuwa kuna joto kali usiku. Kwa hiyo material ya hizi nguo nyeupe au hizi zinazolaliaga zinakuwa zinavuta joto sana. Hivyo sasa nikasema ngoja nivae kitenge hicho ambacho nilivaaga mara kwanza nikaota ndoto ya nguo za ajabu ajabu huko. Nikavaa. Baada ya kuvaa ile nguo nikalala nayo, kwa kweli nikapokea ndoto tatu ambazo nimevaa vitu vya ajabu ajabu tu katika ulimwengu wa kiroho. Ni gauni refu, ni gauni ambayo linibani, ni gauni la kujistiri, lakini sasa ukilivaa kwenye ndoto naone mara kwanza napokea kwamba nimevaa bikini. Yaani kwenye ndoto najiona kwamba nimevaa bikini, alafu nipo na J-Lo, yani wale ule msanii J-Lo, Jennifer Lopez, na amevaa mabikini na wengine wengine wengi. Mara sisi tunaenda kwenye biashara ya ukahaba. Yaani it's like tulikuwa kuna mtu anataka kutununua kikahaba. Nika hivyo. Ikaja ndoto nyingine, hiyo hiyo gauni nimevaa, is like nimevaa kaptula. Hiyo kaptula iko mwishoni mwa video nitawaonyesha kaptula ya mwanangu, ambayo nayo kaptula yani si nzuri sana kwa jinsi ilivyokaa. Yani it's like sio nzuri kwa kumvalisha hata mtoto hivyo. Nishakuwa na mashaka nayo hivyo. Sasa na sio hivyo tu, nikaja nikapokea tena hiyo hiyo ndoto, hiyo hiyo gauni nimevaa, ndoto za nimevaa sijui ni kama ilikuwa sijui ni suruali kitu kama hicho, kama sikosei. Kama nitakuwa nimechanganya basi Mungu anisamee anirehemu. Ila ninachotaka kusema ni nini hapa? Yaani hizi nguo hizi zenye vitenge vitenge, maana kwa sababu vitenge vitu vinakuwa vina mapateni pattern. Nguo zenye mapateni pattern sio nguo nzuri watu wa Mungu. Na sio hivyo tu, kama umeshonesha nguo au umenunua kitambaa ambacho kinaonyesha, kinaweza ikawa kizito lakini kinaonyesha, unakuta ukivaa nguo ya ndani inaonekana. Hiyo nayo haitakiwi, haitakiwi. Nishawahi kupokea ndoto kabisa hii material ya hii nguo unaoshonesha, yani ukivaa si nyeupe, ukivaa nguo ya ndani ile ya juu brazia inaonekana. Yani nikapokea ndoto kwamba nimejiona nimevaa vile lakini inaonekana bra, hivyo. Kwa hiyo yani hii ni uthibitisho kwamba Mungu hapendi tuvae nguo. Yani kama unashonesha nguo, tafuta kitambaa kizito ambacho hata ukivaa nguo ya ndani haionekani vizuri, haionekani, yani haionekani kabisa. Kwa hiyo watu wa Mungu, nimetuma hii video tena kusisitiza. Huenda wewe bado unajiona, natambua mambo yote yanaanzia rohoni. Sasa kama rohoni unaonekana umevaa hivyo, inakuwa ni rahisi sana shetani kukushambulia. Kwanza unakuwa umetenda dhambi. Sasa kama ile ndoto ya kwanza kwamba eti najiona niko na majelo, alafu ilikuwa kama is like watu wanaojiuza, yani kuna mtu anatajiri, yani kuna mtu mwenye pesa alikuwa anataka atununue kwa ajili ya kufanya mambo ya uzinzi. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Naamini utajifunza kitu. Naamini kama wewe bado unavaa hizi nguo, omba tu neema Mungu kupata pesa ya kwenda kushonesha hizi nguo, yani vitambaa plain. Mimi ndo nimechukua, nimefanya uamuzi wa kwenda kuziteketeza kwa sababu naona zikikaa ndani shetani atazitumia, atakwambia tu leo vaa hivi. Na katu ndio maana unapofichuliwa vitu unatakiwa utupe, usibaki navyo ndani. Ukibaki navyo ndani itakuwa ni mlango, ulimwengu wa kindoto itakuwa, ulimwengu wa kiroho itakuwa hivyo vitu vinatumika. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Shalom, shalom. Yes. Hii ni Online Church. Sasa hizi ndo hizo nguo nilizokuwa ninazisemea. Yes, na nguo nilikuwa nimeivaa hasa ni hii hapa. Yes, nguo hii hapa hii. Yes, kama mtu una kitenge cha staili hii, hiki ndio nilichokuwa nakizungumzia. Sasa nimeona nisiwe mkaidi, Mungu amezidi kunifunulia haya manguo ya hivi sio manguo mazuri ya. Kwa hiyo nimeamua kwenda kuyateketeza. Hiyo ndio gharama ya kujitoa kwa Bwana. Kuna sehemu utaumia, kuna namna utaumia tu. Sasa mwisho wa siku, yes, tujitoe kwa Mungu, tujitoe. Yes, tujitoe. Kwa hiyo watu wa Mungu, yes, hizi ndio hizo nguo. Hii hapa naikumbuka nilishaivaa kwenye video ile ya kuhusu naniliu Kuhusu kuambia watu kuomba mwisho wa mwaka. Yes. Lakini nayo hivyo unakuta unavaa huna amani. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema nisiwe mkaidi. Yes, Mungu atafungua malango tu. Yeah. Na mtu anaweza akasema wewe kwa jinsi ulivyoitwa na Mungu anavyokuona sio kila mtu anatakiwa afanye hivyo. Yeah. Mwisho wa siku amani ya Kristo iamue moyoni mwako kwamba unahisi nini unapovaa nguo za hivi. Bado kuna ndoto zinakusumbua, bado kuna matatizo yanakusumbua. Basi hiyo ni ishara tosha kwamba unatakiwa uachane na hayo mambo, uachane na hivyo vitu. Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.